Wakulima wa zao la machungwa na mahindi ambao hulima kwenye zaidi ya ekari 229,112 wilayani Handeni mkoani Tanga wamenufaika kwa kupatiwa viatilifu vya kuua inzi weupe na viwavijeshi ambavyo vilikuwa vikiharibu mazao yao shambani katika msimu wa kilimo uliopita. Hayo yameelezwa na kaimu mkurugenzi halmashauri ya wilaya Handeni ambaye pia ni Afisa Kilimo na Umwagiliaji wa eneo hilo Yibarila Chiza wakati akitoa taarifa ya kupokea dawa za kuua wadudu sumbufu lita 1550 kwa ajili ya ekari 12,500 za wakulima wa machungwa na eka 216,612 za mahindi kutoka kwa mbunge wa jimbo la Handeni vijijini John Sallu, na hapa anafafanua zaidi.
Katika awamu ya kwanza ya msimu wa vuli, halmashauri ilipokea jumla ya lita 60 za viuatilifu vya kuangamiza inzi waharibifu wa matunda aina ya methyl eugenol ambayo zimeweza kuhudumia wakulima 1896 wenye kumiliki ekari 21,544.5 za zao la machungwa. Inzi hawa waharibifu wa matunda, utafiti wa wataalamu umeonyesha kuwa wanaharibu aina nyingi za matunda ikiwemo machungwa, embe, ndizi, papai, parachichi, tikitimaji, nyanya na kadhalika. Hali kadhalika kwa zao la mahindi, jumla ya lita 150 za sumu aina ya profenofos ziligawiwa katika kata 21 na ziliweza kuokoa ekari 8254.75 zilizokuwa zimeathiriwa na viwavijeshi vamizi.
Mkulima wa mahindi kijiji cha Kibindu Amina Mapesa na mkulima wa machungwa kutoka kijiji cha Amani Juma Kasim wamesema mazao yao yaliathirika kwa kushambuliwa na viwavijeshi na inzi hao, ila baada ya kupewa dawa na mbunge zilisaidia na kuua wadudu hao, na sasa msimu huu wanatarajia kupata mavuno.
Shamba langu la michungwa lilikuwa limeathirika kwa kiasi kikubwa, lakini nilipobahatika kupata hii dawa, japo nilipata kidogo, nimeona matokeo. Nilifanikiwa kwenye eka 4, nilifanikiwa kupata mitego 4. Kwa hiyo tumeona matokeo chanya ya hizi dawa.
Mahindi yalikuwa tayari yameshaanza kuathirika, hali ilikuwa ni mbaya sana, lakini baada ya kupata hizi dawa hali mahindi yamesharudi, yameshakuwa yani yamerecover, yanarudi kwenye hali yake ya kawaida. Namshukuru mbunge wetu John Sallu kutuletea hizi dawa pamoja na afisa kilimo wetu.
Akikabidhi lita hizo 1550, ambapo lita 50 ni kwa ajili ya wakulima wa zao la machungwa na lita 1500 kwa wakulima wa mahindi. Mbunge wa jimbo la Handeni vijijini John Sallu amewataka maafisa ugani kuwatembelea wakulima mara kwa mara na kuwapa elimu hasa ya kutumia dawa hizo, kwani serikali imetumia gharama kubwa mpaka kuzipata.
Mjitahidi kufanya kazi kwa juhudi na maarifa. Changamoto ni za kawaida, tuambieni, tutazidi kusaidiana, lakini changamoto zenu zile tulizokuwa tunazifahamu tulizifikisha kwa mama na kwa kupitia kwa Waziri Bashe. Mlisikia siku ile ya siku ya kilimo kwamba wote mnaletewa vitendea kazi vya pikipiki na ile test kit kwa ajili ya mambo ya udongo. Kwa tuna imani vitendea kazi vile vikifika, basi Handeni itabadilika sana kwa kilimo. Na vile vile mnatakiwa mwape elimu watu wetu.
Aidha, mwenyekiti wa CCM wilaya Handeni Asmani Malunda amemwomba mbunge John Sallu na wataalamu wa halmashauri kuhakikisha licha ya kusaidia wananchi kupata mavuno bora, pia wahakikishe na soko la mazao hayo linapatikana.
Mimi niwaombe sana afanye. Nahimiza watu wananchi hawa, lakini vile vile mazao tunawahimiza kwenda kufanya yawe na soko. Lakini vile vile sijui najua utaratibu huo mnao, mnaweza mkapangia tu ratiba kwamba leo tunakuja kitongoji fulani, kitongoji fulani, ili wananchi wetu hawa waweze kupata elimu kwa wakati mmoja na hatimaye wapate vitu ambavyo vitaweza kuwasaidia.
Wilaya ya Handeni ina kata 33 ikiwemo Handeni vijijini kata 21 na mjini 12, ambapo kata ambazo zinalima zaidi machungwa ni kata za Segera, Kwamgwe, Kwedizinga, Kabuku, Mgambo, Ndolwa, Kabukundani, Komkonga, Mkata na Mazingara.
Kutoka hapa katika kijiji cha Mkata Mashariki, halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.